Wa ASFC 2021-22, ikiwa ni baada ya kushuhudia Young Africans kwenye hatua inayofuata ya fainali. Ni nani kati ya mwana fainali wa 2017-18 Azam FC ama Coastal Union ambao watakuwa wakitafuta nafasi yao kwa mara ya kwanza? Pia goli 1-0 mbele ya Transit Camp, michezo yote miwili ikipigwa uwanja wa Chamazi Complex pale Dar es Salaam, mchezo ukiwa ni mgumu kwao mbele ya Kagera Sugar, goli 1-1 baada ya dakika 90, hakuna kulala, hazikuwepo 30. Chiza Diego yeye alikosa. Wilbol Maseke bado ameendelea kuwa ni tumaini la kwanza kwa Azam FC langoni. Lusajo Mwaikenda, Bruce Kangwa na Agrey Morris, Daniel Amoah hapajabadilika katikati, wakapoteza. Na fainali ya pili ni ile ambayo ilitwaa ubingwa mbele ya Lipuli. Coastal Union wanaongozwa na kocha Juma Mgunda. Hapana mabadiliko sana, lakini kwenye eneo la midfield anaongezwa Pascal Kitenge. Wao ni wachezaji wa kuangalia zaidi eneo la katikati. Mwamuzi wa mchezo leo ni Ramadhan Kayoko, anasaidiwa na mwamuzi msaidizi Ferdinand Chacha Sudlila, na sasa ni dhidi ya Abdi Hamid Moalind. Hii ni ya tatu wakitafuta safari ya kwenda kucheza na Young Africans, timu ambazo zimewahi kulichukua kombe hili mara moja. Tugende na twende. Hapa ni Sheikh Amri Abeid Arusha, uwanja wenye heshima ya nusu fainali kombe la shirikisho la Azam Sports. Lunda Bruce Kangwa cheza vizuri sana, Shabani Idi Chilunda mwaga cross majanga. Oh, Charles Zulu! Oh! Ni ambaye alikutwa eneo zuri sana na mpira. Tizama jaribio hili mbele ya mlinda mlango Mohamed Hussein, ameshindwa kufua dafu. Hii ni tafsiri ya aliyezoea kuchinja, vya kunyonga hawezi, ni mlinzi asili. Union mbele ya Kagera Sugar haikuwa rahisi. Vincent Abubakar yuko kwenye box, Agrey Morris amelamba nyasi, lakini kwa faida Lusajo Mwaikenda. Duri Barak tengeneza jaribio la kwenda moja kwa moja kwa Wilbol Maseke. Mchezo wa ligi kuu dhidi ya Ruvu Shooting kwa kichwa Agrey Morris ameenda straight bila mafanikio. Daniel Amoah, long ball mbele, Bruce Kangwa yuko ndani kwenye box. Bruce Kangwa na nafasi ya dhahabu, Mudathir Yahya Abbas, nafasi ya dhahabu anapishana naye Mudathir Yahya, nyakati ambazo zilikuwa ni za kupress mpira kwenye lango ambalo lilikuwa wazi. Ni goli ambalo lingefungwa na Bruce Kangwa. Amarus Ayman Sopu mpira ni wa kutupa ule nje kabisa ya mchezo, bado hajafika langoni na hajatengeneza kwa namna yoyote jaribio. Ni Arusha, lakini ni nani na nani? Mudathir Yahya, Agrey Morris, good shot. Rogers Kola anao tulivu sasa. Abdul Suleiman Sopu mwaga cross, Bruce Kangwa, eneo zuri sana. Rogers Kola pata potea, nafasi ya kuandika bao tena. Shabani Idi Chilunda amecheza na shilingi, eneo gumu, foul amechezewa Mohamed Hussein, ndicho ambacho kilimgharimu mbele ya Rogers Kola. Tazama attempt ya kwanza, Shabani Idi Chilunda hakuwa na timing nzuri sana mpira kwenda moja kwa moja. Nafasi tatu za mpira kugusa, unapigwa tu. Mustafa Simon wanao Coastal Union, anasogea Abdul Suleiman Sopu, tap ya kwanza, ya pili Agrey Morris amekataa, kuna njia, foul kio ni Muguna, hakuna tatizo. Rogers Kola, pasi nzuri imepenya, Shabani Idi Chilunda usuko macho na Mohamed Hussein, block. Wanarudi tena Sospeter Bajana. Kenneth Muguna alijaribu kupaka rangi akawamba ngoma haikuchezeka. Hali ya Arusha ni baridi, ngoma haikuamba najua. Pasi ya kwenda Victor Akpan Abuba, good pass, eneo la mwisho offside. Alikuta uso kwa macho na Sud Lila, line 2 yako, nafasi ambayo aliitumia vizuri sana Victor Akpan Abuba, akatengeneza through ball kukamilika moja kwa moja, lakini ilianza hapa. Shabani Idi Chilunda alienda akakita mguu kuona kama angenufaika na kusogea kwa mlinda mlango Mohamed Hussein, ndipo alipomkuta na kumwacha chini. Azam FC mbele ya Coastal Union. Abdul Suleiman Sopu yuko ndani, eneo zuri. Abdul Suleiman Abdul Suleiman Sopu, jaribio la wazi kabisa tayari. Huyu si ambaye wanamfahamu, huyu si ambaye Coastal Union wanatamani kumwona. Na hiki si sasa. Mudathir Lusajo, Mudathir Yahya 1-2, amenyonga cross, Majanga kwenda ndani, Rogers Kola out. Union ni bundi wa bahati na si dhahma. Dakika 32 tayari zimeshuhudia majaribio manne wazi. Lusajo Mwaikenda amenyonga cross ambaye Rogers Kola. Shabani Idi Chilunda, good setup. Mudathir Yahya Bas, finya ya kwanza ya pili. Shabani Idi Chilunda ameutupa nje, na yeye tena viatu vina parachuti kwa strikers wa Azam FC. Mipira mingi inapaa na ni anga za mbali, ni safari ndefu ndefu. Haamini mwenyewe anachokiona Lusajo Mwaikenda. Kiato anarudi tena Coastal Union, wapi pa kuweka? Mubarak Hamza, chip shot. Aman Kiata mguu wa kushoto ndio ambao anaweza kutumia zaidi, ametengeneza cross, Majanga ndo shetani amoa. Hakuna goli, kuna maumivu tu, kuna maumivu tu kwa mlinzi mshambuliaji wa kati. Kutana na kazi kweli ya Daniel Amoah, yeye na Benedict Jacob wanasogea Coastal Union. Good pass ndani, Abdul Suleiman Sopu kwenye eneo zuri la mwisho, anatengeneza attempt ya mwisho na Peter Sospeter Bajana, bingwa kazi chafu kwenye eneo la midfield kwa Azam FC, eneo la tukio. Amerejesha nyuma kumbukumbu ya Chilambo, mimi sikulamba sukari. Kaenda kakaza mguu, kauma meno, kapepea na Abdul Suleiman Sopu. Kabla ya kunyonga cross, alienda kafika mguu wa shingo, mguu wa roho. Bakar Sostenes Ida na Hamza ndio wachezaji kuangalia zaidi, ameudhibiti King Kola. Pascal Kitenge amekosea hesabu. Vincent Aboubakar ulikuwa juu sana dhidi ya Dani Amoa, mguu wa shingo ulinyanyuka mguu. Hanga wa jaribio lile amekuwa ni Jackson Shiga na ni half time. Ni ndani ya dakika 90. Welcome back ASFC nusu fainali kombe la shirikisho la Azam Sports. Abdul Suleiman Sopu amekaa chini, Mubarak Hamza, Abdallah Heri Sebo, Mudathir Yahya Abbas, tena Mudathir, good pass, Bruce Kangwa, Amarus tengeneza cross kwenda ndani eneo la mwisho, Shabani Idi Chilunda, ohu, Aman Kiata fika kwenye uokozi, pasi nzuri, Mudathir Yahya nyonga tengeneza njia kwa Shabani Idi Chilunda. Mudathir nyonga kona, jawana faida bado, yuka tena, anza moja, amepotea hesabu. Vincent Aboubakar kwenye jaribio la kushtukiza counter attack, kama atafanikiwa, ameucheza mbali. Abdul Suleiman Sopu kwa karibu zaidi, anasogea Gray Morris. Mubarak Hamza wapi pa kuweka kwenye miguu ya Vincent Aboubakar, nyosha mguu, cheza ndani uzuri. Oh, Mubarak mshindi wa leo anaelekea fainali. Nafasi kataa Rogers Kola Kikola. Mudathir Yahya Abbas amelazimisha tena kwenda ndani. Jackson Shiga amekuwa kwanza, Mudathir akiugusa tena Gustavo Simon. Toa ndivyo sivyo, Pascal Kitenge kadi amba. Ni sawa na kusema foul tuta. Si mbali sana na ulipo mstari wa kuingia eneo la mwisho la 18, kama ni yeye ama ni Kenneth Muguna. King Kola post. Mwana ukome. Tende nauli ameacha nyumbani. So Stanis Ida. Chezewa foul Shabani Idi Chilunda no doubt. Ya tena fukoni Ramadhan Kayoko anaonyesha kadi ya njano Miraj Hassan. Oni Colina Obongo. Etugrubei Ramadhan Kayoko ambaye Ramadhan Kayoko jaribio la King Kola ende kala post. Hakika sana kama alikuwa anataka kutoa pasi ama kupiga moja kwa moja langoni. Daniel Amoah referee akiwa amesimama mbele yake.
Pana wapi hapa na Daniel Amoah, kadi ya njano. Nathir wanasogea Azam FC, eneo zuri la mwisho Charles Zulu, mpira uliguswa kwenye mkono na mlinda mlango Mohamed Hussein akarejesha tena kwenye mchezo. Bruce Kangwa mwaga Sotoju ndani, Rogers Kola alikuwa karibu, bado wako eneo lile. Mudathir Yahya Abbas, Jackson Shiga anamzunguka vizuri, bado Charles Zulu nao. Azam ndio bao kwenye shambulizi, Charles Zulu. Kama hakuna kitu kilichotokea kwa Sospeter Ida Nandi Mwankemwa akiwa anaongoza hilo. Rogers Kola aliusukuma mpira akinyonga jaribio hatari sana kabla ya William Kisingi kwenda kukabidhi mpira kwenye mikono ya Wilbol Maseke. Barak Hamza alijaribu kutengeneza goli la kideo. Wazimu wa mashabiki wa Coastal Union. Kuna mmoja kanyonga msuli alafu kajichora mgongoni mtenje. Mashabiki wa Young Africans nao wako baina ya mashabiki wa Coastal Union. Kio ni mpira wa mwisho ambao alijaribu kutengeneza, amewekwa chini tena Abdul Suleiman Sopu, na ni dhahiri hajapendezwa. Uzuri wa wachezaji wengi ambao wana uwezo mkubwa wa kuchezea mpira wa miguu wanatamani kuona safari zinakwenda, lakini William Kisingi anasogea Coastal Union, pasi ndani, Abdul Suleiman Sopu, open chance. Abdul Suleiman Sopu, Daniel Amoah katema mate. Abdul Sopu kafukia garagazwa, akageuzwa Bruce Kangwa. Nyongwa Sospeter Ida alifika yeye wa kwanza, Gustavo Simon, ila ukimwekea kulia naye hakuachi. Wilbol Maseke hakuwa na tatizo lolote kwenye kudhibiti mpira ule haraka. Ameanza na King Kola Rogers bila mafanikio. Abdul Suleiman, Ronaldo Watanga, Abdul Suleiman Sopu, good pass, Vicente offside! Coastal Union walishatoa loki, hangover ya Azam FC ilishakata. Coastal Union wako kwenye jaribio la hatari. Azam FC, Mudathir Yahya Abbas haiko mbali sana na Aman Kiata, kwa mara nyingine amekuwa bora kama ilivyokuwa mara zote. Jackson Shiga wa kumzonga mithili ya Tandabui. Mustafa Simon offside. Mubarak Hamza, Bruce Kangwa, Amrus Charles Zulu 1-2 imekubali baina yake na Bruce Kangwa, cross majanga imenyongwa kwenda ndani, chelewa Rogers Kola, goal kick. Pia ni mfungaji bora wa ligi kuu mpaka sasa kwa upande wa Azam FC pekee. Daniel Amoah anapambana na William Kisingi, unachezwa pale pale kwenye touchline, bado hujatoka. Amoah Daniel, msitu ni mgumu mno. Ngoma Nagwa, Charles Zulu fanya attempt moja kwa moja, Charles Zulu off target, alikwenda kuhakikisha tu. Charles Zulu ameonekana kuwa na determination ya hali ya juu, uchu wa wazi mbele ya Pascal Kitenge. Zungwa na William Kisingi. Sasa King Kola, Rogers Kola vizuri sana, amesogea kwenye box, amemhadaa vizuri Mudathir Yahya, iko nafasi ya kucheza, amecheza nyuma kabisa. Bruce Kangwa out. Santa Abubakar sasa William Kisingi, that boy Willy weka mali kwenye miguu ya Gustafa Likombe Simon, amemgaragaza mtu, pasi kijiko ndani, eneo zuri. William bado yuko kwenye eneo zuri, wao anasonga songa kwenye eneo la mwisho. Vincent Abubakar, mpango ja mpango, nyosha mguu, Mubarak Hamza out. Amini Seward wa Azam FC, Big Faza Karume, Mudathir Yahya Abbas. Kiungo wa Azam FC Mudathir Yahya Abbas. Wakati huo inatumika pia kufanya mabadiliko. Mudathir Yahya Abbas anampisha Never Tigere. Fei katibu tumekuwa naye hapa kwa muda mrefu. Ni full time. 92 za mchezo zimemalizika kwa mtindo huo.
Na kwa sababu zege halilali, mafundi watakesha hapa.
Dakika 90 zimemalizika.
Dakika 15 nyongeza badala ya mikwaju ya penalty moja kwa moja. Coastal Union na Azam FC, nani anakwenda kwenye hatua inayofuata? Tuko kwenye dakika 15 za kwanza za muda wa ziada baada ya kushindwana kwenye dakika 90. Karibu tena Sheikh Amri Abeid Arusha. Achoi na Rumi ya kujiandaa. Cheza uzuri William Kisingi nje. Hapa ambako alifanya setup ile Gustavo Simon. Willy Kisingi akaruka tit for tat na Kenneth Muguna sambamba na Abdallah Heri Sebo kwa kusonga mbele. Charles Song Sajo Mwaikenda, mpira wake umekwenda nje eneo la mwisho ambalo alikuwa amesimama kusogea. Haya, safari na muziki Mubarak Hamza sasa wanasogea Coastal Union kwa eneo zuri la hatari nje. Ramadhan Kayoko ameelekeza kwenye kona. Wachezaji wa Coastal Union wamekwenda kumzonga mwamuzi Etugru Bey Ramadhan Kayoko. Yacha kina kima hataki kuvuna mabua. Hapa ndiko ambako ilianza attempt. Abdallah Heri Sebo alipolala yo, Mubarak Hamza akafanya safari kabla ya kupiga mpira moja kwa moja kwenda ndani. Mubarak Hamza lena mpira kutoka kwenye uso wa Agrey Morris, no penalty. Miraj Hassan nyonga crossi haina tija. Abdul Suleiman Sopu on target, no goal. FC Mubarak Hamza Gamchinya alinyanyua jaribio mbele ya Agrey Morris. Cross ya Jackson Shiga ndani kwenye eneo zuri, Mubarak Hamza bado kwenye eneo zuri, off target. Utaka unaotaka na wamechechamaa Coastal Union wakifika mara kwa mara. Anasogea Neva Tigere, sasa ni Lusajo Mwaikenda, Tigere tena Neva, wapi pa kucheza ndani eneo zuri, Charles Zulu nje, Amani Kiata tena. Mchezo unamalizika vipi? Charles Zulu, good pass kumtafuta Rogers Kola, King Kobla nzuri sana wako ndani, bado Charles Zulu ameshinda kufua dafu. Sasa Gustavo Simon anaondoka Coastal Union. Kenneth Muguna amweka chini na ni foul. Fanya safari sasa Vincent Abubakar, Coastal Union, Vincent! Oh! Wilbol Maseke kwenye ubora. Kona anapata Coastal Union. Ya nini Wilbol Maseke? Wameanza haraka. Willy Kisingi, hakuna mtu akucheza, ni mapumziko ya extra time.
Kipindi cha kwanza kimemalizika katika extra time yetu.
Kipindi cha kwanza kimekamilika, hivyo ni kubadilishana upande tu, unatema mate huku unajibembeleza kuhama upande na kufika hapa nusu fainali kombe la shirikisho la Azam Sports. Kenneth Muguna baada ya performance nzuri nzuri
Mabadiliko kwa timu ya Azam FC, anatoka Kennedy Muguna jezi namba 28, anaingia Idris Mbombo jezi
kwenda kupumzika, na tuone sasa dakika hizi 15 za muda wa ziada zinakwenda kukamilisha vipi mchezo huu. Rogers Kola cheza vizuri sana na mtindo huu ambao ameutumia Miraj Hassan kucheza mpira, kujaza na kulia, kautoa na kushoto. Hii tam kunoga tam kolea, mefiatuka kama mtego wa panya. Neva Tigere kataa mlinda mlango Mohamed Hussein. Gustavo Simon chonganisha waya, chip shot nzuri sana Abdul Suleiman Sopu. Koroshi naye Elia Chabure. Idris Ilunga Mbombo amesogea vizuri kuingia ndani ya box. Khalas pale Bruce Kangwa, pasi nzuri eneo la mwisho, Lusajo Mwaikenda offside. Neva Tigere, pasi nzuri ndani ya box, Idris Ilunga amedhibitiwa na Sauce Tennis Morris na Daniel Amoah. Neva Tigere nyonga kona, Abdallah Heri Sebo ni mbali.
0.
Zoezi lake kwa leo limeishia hapa. Ni mawili, ajiandae kushangilia ama kulia kutokea bench, lakini vinginevyo ni battle ya aina yake. Charles Zulu, jaribio la mwisho miongoni mwa majaribio. Charles Zulu Katama Mohamed Hussein bado. Rogers Kola, King Kola, striker moja hivi kubwa la Azam FC, imemegewa pande na Charles Zulu baada ya kupangua mpira mlinda mlango Mohamed Hussein. Hesabu zikakataa tatizo lolote wala shida kwenye kucheza ule. Ni full time, vita ya maangamizi, wanaume 22 na wale wenye kama backup imekamilika hivyo. Sheikh Amri Abeid ikishuhudia hadhi ya nusu fainali kweli. Sasa moja kwa moja tunakwenda kwenye mikwaju ya penalty ambako ni kama Sada Kalawe, mwenye kupata na atapata hapa na mwenye kukosa atakosa, lakini kamwe haitafuta kile ambacho tumekiona kwenye dakika 90 na dakika 30.